Sasa nikawa napiga hesabu, huyu mawili anaweza akawa mtu wa kawaida au asiwe mtu wa kawaida.
Hofu sasa.
Hofu imenijaa ninavyokuambia. Yaani mimi nilitamani hata niruke kwenye pikipiki nimwachie kaka. Ila sasa kuna hesabu nilizipiga ambazo nikaona kama zitakuwa utetezi kwangu. Nilifika hapa wanapaita, ukishapandisha yaani kipindi kile pale daraja lilikuwa bado. Ukishatoka nani hapa Tazara mbele pale wanapaita Mtava, kuna sheli fulani upande wa kushoto. Mimi ikabidi nipitie service road. Kwanza kabla sijapita service road nikawa nimepiga hesabu kwamba naenda kuingilia service road. Lakini alichoniambia yeye, usipite service road unapotaka kupita.
Yaani wewe unawaza wewe.
Mimi nawaza, sijazungumza. Nawaza kwamba niingie service road nikapate utetezi pale sheli. Alichoniambia usipite service road kama unapofikiria. Nikashindwa kumjibu bro, kwa sababu kitu nimekiwaza mimi.
Yeah,
Yeye kakijuaje? Ila sasa ile kibishi mimi nikaongeza spidi. Nikaongeza spidi hapo pale kwenye nani, kwenye ile sheli nikakunja nzima nzima kuzama kwenye service road kuingilia sheli ambapo kidogo, kwa sababu kwa usiku ule kuna kampani pale ya walinzi wahudumu wa pale. Kweli nikaingia pale sheli mkuku mkuku ninavyokuambia bro. Yaani kwanza naweza nikasema movement ya kwanza nilianza kuifanya baada ya kufika pale ni kupiga stendi na kuteremka. Yaani ile stendi ndogo nilishusha juu kwa juu kwa juu, pikipiki haijasimama nikaiteremsha, nikafanya kama kuna nini kuruka kidogo. Cha ajabu bro, mimi nimefika sheli niko peke yangu.
yaani wewe dada hayupo.
Dada hayupo kwenye pikipiki.
Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumekutana na kijana msomi lakini ni bodaboda. Stori yake imenigusa kidogo, lakini pia imenishangaza kutokana na matukio ambayo ameyapitia, na tuko naye hapa na tunazungumza naye. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa niambie bro.
Shwari, kwema?
Fresh kabisa.
Naona harakati zinasonga.
Kabisa, tunamshukuru Mungu mambo yanaenda.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi bwana kwa majina naitwa Zuberi Ali.
Beri. Uliniambia wewe bwana ni msomi lakini ni bodaboda, ikawa imenishangaa kidogo. Nataka kujua kidogo kwa ufupi historia yako ya elimu umekaaje?
Historia yangu mimi ya elimu kidogo, namshukuru Mungu nimesoma soma. Nashukuru Mungu nimemaliza shule ya msingi, sekondari nimebahatika kwenda, pia mpaka chuo nimeenda. Lakini kutokana na ukosefu tu wa ajira hizi, maana siku hizi elimu yetu kidogo, unaweza mtu ukawa na elimu vizuri lakini kupata ajira ikawa mtihani kabisa. Kwa hiyo
Sasa ukawa umesoma vizuri tu lakini huko mtaani huko degree zipo kibao huko mtaani, masters, diploma.
kabisa kabisa, ila kupata ajira ndo mtihani.
Kwa hiyo ukawa umesoma mpaka level gani?
Mimi nimeenda mpaka chuo na pale nilibahatika kutaka kuendelea na masomo, lakini sasa ikanibidi ni stop kutokana na nini? Kipato. Alafu familia zetu kama unavyozijua kaka, familia zetu kidogo za chini. Kwa hiyo mimi ikanibidi niachane na masomo, ni stop.
Umestop ukiwa katika level gani? Certificate, diploma, degree, masters, PhD au vipi?
Mimi nilichukua masters.
Umepiga masters ila hujaimaliza au umeshaimaliza?
Sijaimaliza. Yaani sijaimaliza. Niseme kama yani nilikuwa ndo nimeanza ndo nikastop pale pale. Kwa sababu kuna vipengele sasa vikazidi kunibana kutokana na kipato.
Kwa maana hiyo kisheria wewe sasa hivi unamiliki degree, maana masters hujaimaliza.
Yeah.
Safari yako ya kwanza bodaboda ilikuwa vipi?
Safari yangu ya kwanza bodaboda, kaka, tumetoka mbali sana naweza nikasema. Kwenye bodaboda kuna changamoto kinoma kaka. Yaani mpaka mwisho wa siku naweza nikasema ningepata msaada tu pale pale kwenye elimu ningeendelea pale pale.
Kwa ajira pekee rahisi ambayo uliiona mtaani ni kuwa bodaboda. Labda ili mtu gani ambaye alikuambia ama wewe mwenyewe tu uliiona bodaboda ndo inaweza kawa mkombozi wangu baada ya elimu?
Yaani kiufupi naweza nikasema bodaboda ndio ilikuwa kama wepesi kwa upande wangu, kwa sababu nilisomea hadi driving. Na drive vizuri tu. Kwa hiyo ikanibidi niingie tu kwenye bodaboda kwa sababu ndio ilikuwa wepesi wangu. Siwezi nikasema ningeingia kwenye upishi aliyakuwa siwezi iko kitu. Siwezi naweza kukuta pengine biashara labda ya kuuza matunda. Sawa, ningeifanya vizuri, lakini sasa shida inakuja hivi, biashara ndogo ndogo kama ya kuuza matunda, ili uendelee uwe na hesabu nyingi kaka. Uwe mzoefu katika hiyo biashara, katika kukusanya pesa ndogo ndogo, mfano 100 100, uwe na uzoefu mkubwa sana. Lakini mimi kwa upande wangu nikaona bodaboda ndio itakuwa wepesi kinoma. Yeah.
Sasa mimi natamani kujua kwa sababu kama ambavyo umesema changamoto ni Kubwa sana kwenye kupata ajira. Ulianzaje anzaje kuwa bodaboda?
Mimi bwana, mwanzoni kabisa baada ya kuachana sasa na elimu pale kwenye kuingia kwenye bodaboda, kwanza ilikuwa mtihani sana mimi mpaka kuja kupata bodaboda, kwa sababu kila unayemfuata kwanza ni changamoto yeye kukuamini wewe kukupatia bodaboda.
Mgeni
Mgeni nishapelekwa kwa watu, yani kwa mabosi ambao wanatoa hivi vyombo na wakanigomea, na leseni ninayo na wakanigomea kutokana na nini?
na leseni unayo, lakini kuna wengine hawana leseni na wanapata.
Wengine hawana leseni, lakini kutokana na uzoefu wao tu wa barabarani jinsi wanavyojulikana wanapewa vyombo fresh tu, ila kwangu mimi ikawa ngumu hiyo, kwa sababu sitambuliki yani. Ila nakumbuka kuna jamaa yangu ambaye yeye niliachana naye kielimu, yeye aliacha, ilikuwa form 4 kama sikosei. Yeye aliacha shule pale form 4, yani kiufupi hata mitihani alikuwa hajafanya kutokana na changamoto tu za maisha, familia, akaachana na elimu kabisa pale pale. Sasa jamaa yangu yeye ndo akawa yeye ni bodaboda ambaye mzoefu. Kwa kutokana na uzoefu wake, mimi nilikuwa sijabahatika kuonana naye kwa muda kidogo, sikuwa natambua kama na yeye ni bodaboda kwa wakati ule, aliyakuwa mimi nilikuwa nahangaika.
Yaani wewe ulikuwa upo shule, yeye ameacha.
Yeye ameacha na yeye akajiingiza kwenye bodaboda. Kwa hiyo sasa Mungu alikuwa kama kanitengenezea fungu fulani hivi la kukutana na yeye, akawa kama ndo msaada wangu wa kwanza. Mimi nilipokutana naye jamaa yangu ule kweli kapiga story mbili tatu kabla sijamuingizia hayo masuala ya mimi kama nataka niingie barabarani. Sasa tumepiga story, nikabidi ndo nimuingizie hilo swala. Kuja kumgusia tu hilo swala, jamaa yangu kwanza akabidi anirudishe nyuma kuniuliza kuhusiana na elimu. Sikufichi mwanangu, nililia ile siku. Nililia kinoma kutokana na nini?
Safari yako yote hiyo mpaka chuo, madigrii manini, kazi bure, rudi pale pale tu mtaani.
Yani nimerudi pale pale mwanangu. Basi jamaa yangu anakuja kunipa vipengele kana kwamba yeye, yani light kama na mimi ningesema tokea muda ule ningeachana na elimu muda mrefu ningekuwa na yeye, aisee ningefanikiwa mwanangu. Jamaa yangu anakuja kuniambia yeye ana pikipiki kwanza 4 za kwake mwenyewe.
Miaka yote hiyo ambayo
Miaka yote ambayo mimi niko shule yeye anapambana, ana pikipiki 4. Kweli sasa katika kuongea naye vizuri akanambia basi mimi nitakusaidia, kukusaidia kwangu kwa sababu mimi sasa hivi hizi pikipiki 3 nimewapa watu, ila hii moja natumia mwenyewe. Cha kufanya kwa sababu mimi nafanya kazi mchana, we basi niwe nakupa usiku, nakimbiza kimbiza, niwe na kesha yani.
unakesha,
Kwa kuwa nilikuwa na shida kwa wakati ule nikaona fresh, itabidi nipambane tu hivyo hivyo, japokuwa na mpaka na aso hivyo sina hata kijiwe kaka, ila nikawa
yaani kuna namna ambavyo unatafuta experience, labda mabosi pia wakuamini.
ya kwa sababu unajua mtu kukuamini pasipo kuona kwanza barabarani inakuwa uongo. Kweli jamaa yangu mimi akanibless yule, akawa ananipa usiku, nachukua chombo usiku nafanyia kazi, asubuhi nampelekea hesabu yake pamoja na chombo hivyo hivyo. Ila kaka bwana, kuna changamoto moja nilikutana nayo siwezi kuisahau katika maisha yangu. Maana yani ilinifanya niwe nakumbuka matukio mengi mengi, mpaka kuna kipindi yani ilifikia stage nikawa napiga hesabu za mbali sana basi. Yani nikawa napiga hesabu hata kujiua kutokana na yale matukio jinsi nilikuwa napitia kaka.
Matukio gani hao? Labda hebu tuelezee moja baada ya jingine. Pole sana, jikaze mzee.
Basi ndio hivyo bro bwana. Kweli mimi nikawa nachukua ile pikipiki nafanya kazi, ila kuna siku moja sasa, kwa sababu mimi silikuwa harakati zangu za usiku, kuna usiku mmoja nilikuwa, kwa sababu nilikuwa napendelea sana kukesha pale nani kitambaa cheupe, muda mwingine Zegriti pale juu kama unapajua Tabata, ndio ilikuwa pande zangu za mimi kwenda kukesha kesha, kwa sababu sikuna changamoto yani pilika pilika za watu nyingi usiku. Ila kuna siku moja blaza, niko zangu pale, hiyo ilikuwa kitambaa cheupe, niko zangu nje pale, kuna abiria mmoja alikuwa anakuja wa kiume, alikuwa ameongozana na mdada nyuma yake. Alipokuja yule abiria wa kiume alikuwa anahitaji bodaboda nimpeleke Chamanzi.
Tokea Tabata uende Chamazi.
Tokea Tabata niende Chamanzi. Cha kwanza ukiangalia Chamanzi, mimi sio mzoefu kwa kwenda usiku kwa muda ule. Yaani kiufupi nilikuwa kama naweza kusema sipafahamu vizuri. Mimi Chamanzi hapo nilipokuwa napafahamu mimi mwisho pale uwanjani tu, lakini sehemu ambayo alikuwa anitajia yeye nilikuwa sifahamu kabisa, kwa hata bei zake nilikuwa sizitambui.
Na ulikuwa kama usiku wa saa ngapi wakati huo?
Ilikuwa mida saa 7 inaenda saa 8.
Usiku mkubwa huo.
Usiku mkubwa. Sasa ili kumkataa yule jamaa Mimi nikamwambia tu bwana ukweli kwamba mimi huko sipafahamu. Na yeye mwenyewe kumbe ukiangalia alikuwa sio mwenyeji sana. Yaani anakaa kule lakini hana muda mrefu. Alichoniambia basi, kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji mtu anayepafahamu. Kaambia basi poa, haina noma. Sasa kipindi anaondoka nikajua yule demu yupo naye. Kumbe alikuwa hayuko naye. Kweli yule demu akaondoka, na yule brother akaondoka, akasogea sasa yule demu ambaye alikuwa kaongozana naye, ambaye alijua kwa safari moja. Ni demu fulani hivi mzuri, alikuwa amevaa baibui. Yaani naweza nikasema ni demu fulani hivi ambaye alojistiri Kiislamu. Yaani kana kwamba mimi mwenyewe nilipomuona kaka kiumeume nikashtuka kwanza.
Yaani amevaa Kiislamu hivyo mabaibui na nini, lakini anatokea kitambaa cheupe ndani humo baa ama
Iko kilinishangaza sana, lakini nikaona siwezi nikafuatilia maisha ya watu, siwezi jua, maana si unajua kila mtu na maisha yake kabisa. Kweli bwana, yule demu alipokuja pale alikuwa anaelekea, nakumbuka alikuwa anaelekea Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja kabisa pale stendi.
akwambia mimi naenda tu Mnazi pale.
Mimi naenda Mnazi Mmoja kweli, nikaelewana naye bei fresh, nikampakia. Sasa kipindi nimempakia tumeweza kuondoka, mimi mwenzangu nilikuwa nafanya kama kumuongelesha, kwa sababu yule demu ukimwangalia brother ni mkali. Nikawa namuongelesha hivi kimtindo, si unajua ni force kama mtoto wa kiume na mie kama kawaida.
Tamaa sasa za kiume.
Tamaa zikawa kama zimeanza kuniingia kweli.
Kali mtoto alikuwa.
Mtoto mkali ninavyokuambia brother, japokuwa ile kajistiri nini, lakini uzuri wake kabisa, uzuri wake ulikuwa hujifichi kweli bwana.
Kavaa baibui na nini, lakini bado anaonekana mzuri.
Tukatoka pale Sasa kuna kitu kimoja kilikuwa kinanishangaza sana, kila nikimuongelesha yeye yupo kimya. Sasa kuna muda nikamuuliza, huku Mnazi Mmoja ndipo unapokaa ama?
Katika harakati zako sasa za kujiongelesha ongelesha,
Katika harakati zangu za kujiongelesha ongelesha nilivyoona yupo kimya, alichonijibu yeye akaniita kwa jina kabisa, Zuberi, mbona unataka kujua mambo ya watu? Simjui, naweza nikasema hanijui, lakini cha ajabu kaniita mpaka jina, Zuberi, mbona unafuatilia mambo ya watu?
au ulimtajia pale wakati unampakia,
Blaza, nilistuka. Hamna, yani abiria tu aje nimtajie jina, sio kweli blaza. Yani nakumbuka sikumtajia. Na kifupi mimi pale hakuna mtu alikuwa ananijua, ni katika pale napokesha hakuna mtu alikuwa ananijua jina langu. Sasa pale nikaanza kustuka, huyu mbona kanitaja jina langu? Ikabidi nimuulize, kwani dada unanifahamu? Alichonijibu yeye, nakufahamu. Unanifahamu vipi? Akaniambia usitake kujua, ila kukufahamu na kufahamu.
ila kufahamu na
Kweli bwana. Yaani katoka tukawa nazidi kuondoka sasa, lakini nilikuwa nishaanza kutengeneza hofu kwamba huyu mpaka ananijua, ananijua vipi aliyakuwa mimi simfahamu. Ila nikajipa imani labda huenda katika harakati zangu za masomo pengine ni mtu ambaye nishai kusoma naye alafu ananifahamu, mimi itakuwa nimemsahau. Nika hofu kama ikapungua kidogo baada ya kujifariji kwa staili hiyo, hofu ikapungua. Kweli katika enda enda tumefika sehemu sasa, kuna mkoba wake hivi alikuwa kawegemezea kwenye nani mguu wangu kwa pembeni, kwenye paja hapo kwa pembeni, akauvuta. Kwenye kuvuta sasa ikabidi mimi niangalie kwenye side mirror anataka kufanya nini, sio unajua usiku tena. Kaangalia anataka kufanya nini. Cha ajabu sasa kila nikiangalia kwenye side mirror huku nyuma sioni kitu.
yaani huo ni mtu nyuma,
Yaani nyuma sioni mtu kaka.
ukiangalia kwenye kioo cha
Yaani nikiangalia kwenye kioo cha side mirror mpaka nafanya kama kuseti kimtindo hivi ili asifahamu kama mimi namwangalia, lakini nyuma sioni mtu kabisa.
bwana.
Sasa nikawa nikigeuka hivi kawaida namuona mpaka mguu wake hapa namuona vizuri tu.
Yaani ukigeuka kawaida bila kuangalia kioo, ila ukiangalia kwenye kioo
Yaani nikigeuka kawaida bro namuona, ila nikiangalia huko kwenye kioo simuoni kabisa.
bwana.
Blaza, lile jambo lilinistua sana. Yaani kwa moyo tu wa kawaida, hata kama unakuwa wewe blaza, inakuwa ngumu tena kumwamini yule mtu ulompakia. Sasa nikawa nafanya kama mchezo ili kujihakikishia. Nikaona labda upande huku itakuwa amekaa vibaya, nikahamia upande wa pili na seti na upande wa pili nikiangalia vile vile. Kilichonistua zaidi, akaanza kuniongelesha yeye sasa, Zuberi, mbona unanitazama sana? Sasa mimi nikajiuliza, mimi nimefanya kuangalia kwa siri siri, kajuaje kwanza kama namtazama? Sikuwa najua kwa nini nani kajua kiwepesi vile. Kaka naenda kuna tafakari bro. Mwisho wa siku sasa akanishangaza kwa kuniambia kwamba Ukitaka kunifahamu mimi haihitaji ufanye siri. Yaani kama unavyoniangalia kwa kujiibia ibia hivyo, usiniangalie kwa kujiibia ibia. Geuka ndo nitazame vizuri. Kaka mimi pale nikastop hata kuangalia kwa nilipotaka kuangalia bwana. Yaani nikastop kabisa. Sasa nikawa napiga hesabu. Huyu mawili anaweza akawa mtu wa kawaida au asiwe mtu wa kawaida.
Hofu sasa.
Hofu imenijaa ninavyokuambia. Yaani mimi nilitamani hata niruke kwenye pikipiki nimwachie kaka. Ila sasa kuna hesabu nilizipiga ambazo nikaona kama zitakuwa utetezi kwangu. Nilifika hapa wanapaita, ukishapandisha yaani kipindi kile pale daraja lilikuwa bado. Ukishatoka nani hapa Tazara mbele pale wanapaita Mtava, kuna sheli fulani upande wa kushoto. Mimi ikabidi nipitie service road. Kwanza kabla sijapita service road nikawa nimepiga hesabu kwamba naenda kuingilia service road. Lakini alichoniambia yeye, usipite service road unapotaka kupita.
Yaani wewe unawaza wewe.
Mimi nawaza, sijazungumza. Nawaza kwamba niingie service road nikapate utetezi pale sheli. Alichoniambia usipite service road kama unavyofikiria. Nikashindwa kumjibu bro, kwa sababu kitu nimekiwaza mimi.
Yeah, anajuaje?
Yeye kakijuaje? Ila sasa ile kibishi mimi nikaongeza spidi. Nikaongeza spidi hapo pale kwenye nani, kwenye ile sheli nikakunja nzima nzima kuzama kwenye service road kuingilia sheli ambapo kidogo, kwa sababu kwa usiku ule kuna kampani pale ya walinzi wahudumu wa pale. Kweli nikaingia pale sheli mkuku mkuku ninavyokuambia bro. Yaani kwanza naweza nikasema movement ya kwanza nilianza kuifanya baada ya kufika pale nikupiga stendi na kuteremka. Yaani ile stendi ndogo nilishusha juu kwa juu kwa juu, pikipiki haijasimama nikaiteremsha, nikafanya kama kuna nini kuruka kidogo. Cha ajabu bro, mimi nimefika sheli niko peke yangu.
Yaani huyo dada hayupo.
Dada hayupo kwenye pikipiki. Nikapiga hesabu, kwa kuwa kuruka ni uongo kwa mwendo niliokuwa natembea, itakuwa kaondoka ondoka vipi? Kwa pale nikawa kama nusu mtu nilochanganyikiwa. Dakika ya mwisho wale watu wa sheli ikabidi sasa na wao kama wakawa wananiogopa fulani.
Kajidhihirishia kabisa
Sikufichi mpaka wale mlinzi akahisi labda mimi kama jambazi, kwa sababu si unajua mazingira pale ni mambo ya hela hela, akahisi kama jambazi.
na ulipoingia kwa kasi.
Na nilivyoingia kwa kasi ile kweli dakika mwisho wakanika kama chini ya ulinzi fulani. Kila mtu leo anashangaa mimi. Asa mimi kutoka na hofu nilikuwa nataka kuongea ni kwa siwezi bro, mimi nalia, yani machozi yananitoka tu, sauti haitoki, machozi yananitoka tu nalia.
Kwamba hiki nini leo?
Kwamba hiki nini kilichonikuta hapa? Dakika ya mwisho nilipofanya kama kutulia, nilipigwa hadi pingu pale na ule mlinzi. Nikapigwa pingu nikatulizwa kwanza chini pale. Sasa dakika ya mwisho kuja kusimulia simulia, ni kuja wale kufanya utafiti utafiti, mimi nikawagusia gusia, walichoniambia huyu atakuwa kapagawa. Atakuwa kapagawa. Mimi nikamwambia sijapagawa, hiki ninachozungumza kimenikuta, sijapagawa. Ah, huyu kapagawa, mtulizeni kwanza hapo, si nini, mwageni mwageni maji. Kweli wamenimwagia mwagia maji pale, mimi nimetulia. Aliyakuwa najua nilichokifanya na najua kilichotokea. Nilivyotulia sasa, kama yani naweza kusema kama hofu ikanipungua hivi. Akanifuata tena ule mlinzi kuja kuniuliza tena kwa mara nyingine. Mimi nikamwambia vile vile, nikamwambia kama uniamini zaidi, kwa sasa hivi mimi hapa kuondoka mwenyewe siwezi. Mimi pikipiki ikiwezekana nilaze hapa. Kama kuna usafiri wote mimi wa kunipeleka mtaani kwangu, sasa mimi kipindi kile kwa Vingunguti, wa kunipeleka mtaani kwangu wanipeleke, lakini mimi siwezi kuondoka mwenyewe hapa.
Unaiogopa hata pikipiki.
Na iogopa hata pikipiki yenyewe, ikabidi niache pale pale.
Hapo ndo akakuamini.
Hapo ndo akaanza kama kuniamini. Kweli bro, mfukoni nilikuwa kama 11,000 hivi. Pale nikatafutiwa bodaboda nyingine nikapakiwa. Mimi naondoka bro, nimepakiwa, lakini nahisi kama lile tukio bado linaendelea, kama yuko nyuma yangu.
Kama yuko nyuma yako
Kweli nikafika mpaka mtaani. Kufika mtaani ile siku blaza sikulala kabisa. Yaani ile siku sikulala, nilikuwa naweweseka usiku kinoma. Imefika asubuhi sasa nikawa najiuliza jinsi ya kumuingia jamaa yangu, na muingiaje madi anielewe. Kumbe bwana jamaa yangu na yeye baadhi ya mikasa midogo midogo hivi anaijua, na changamoto ndogo ndogo zikapitia pitia, kwa sababu naye si muda mrefu kwa nani. Mimi ukiangalia nilikuwa sijamaliza hata wiki sijamaliza bro.
bado.
Bado mpya. Kweli basi jamaa yangu kaa naye kumuelezea, akaniambia hiyo hali ya kawaida ya mambo yapo. Kweli jamaa yangu yule kuna shehe fulani akanitafutia bwana, some some hadi kumuondoa hofu. Kweli shehe akanisomea somea mimi kama kuniondoa hofu fulani yani.
Kwa maana hiyo basi huyo mwanamke alikuwa ni jini.
Yaani kiufupi naweza nikasema hivyo, alikuwa ni jini. Yeah. Kweli pale kusoma somewa hofu ikaondoka nini, jamangu nikampeleka kule nipoacha pikipiki sasa. Akachukua pikipiki Akarudi. Nilipumzika wiki nzima pasipo kuendesha pikipiki, nikiwa nayafikiria yale mambo. Lakini sasa jamaa wangu akawa anazidi kunipa moyo tu kwamba ukisema ukate tamaa utafeli, aliyakuwa unajua kabisa elimu yenyewe sasa hivi haisaidii sana hiyo kabisa kabisa.
Yaani vitu vya kawaida hivyo barabarani.
Basi nikamwambia fresh, cha kufanya wewe rudi tena barabarani, ila sasa hivi nitakusaidia, utakuwa unafanya kazi kuanzia mida mfano saa 3 ile, yani atakuwa analaza pikipiki mapema, sababu kipindi kile mpaka saa 4 saa 5 muda mwingine ndo ananipa pikipiki. Saa 3 hivi au saa 2 nitakuwa nakupa pikipiki, afu wewe utafute tu hata hela ya kula mida fulani tu. Lakini kutokana na vipengele mimi nikashindwa, nikasahau sasa ile tukio, nikawa nafanya kazi tu kawaida. Kweli kwa mambo yanaenda fresh, lakini changamoto nyingine zilikuwepo na nyingi. Labda ningeamua kuhadisia hapa naweza simalize ile. Kuna nyingine zimenikuta na nyingine zimewakuta watu wangu wa karibu kabisa, watu wangu wa karibu ambao tulikuwa na nani tunafanya nao wote pale. Blaza huyo jamaa wangu mwenyewe ambaye alikuwa ananipa pikipiki, na yeye kuna tukio lilimkuta pia. Alishawahi kumkuta hayo mambo hayo hayo.
Haya ya majini majini.
Ila yeye ilikuwa sio ya nani ya majini. Yeye alichukuliwa pikipiki.
Alibiwa.
Aliibiwa. Aliibiwa kwa staili gani? Anaambia kuna siku moja usiku mida kama saa 3 hivi. Tena siku hiyo alikuwa kachelewa mwenyewe, anasema siku alikuwa analazaga pikipiki mapema kwa sababu na mwenyewe alikuwa ni mzoefu mzoefu, lakini alikuwa hapendi kulala, yani kwenda kulaza pikipiki usiku sana. Kweli kuna kipindi alipeleka abiria mida kama saa 4 hiyo, sababu inaenda saa 5. Kampeleka abiria maeneo ilikuwa sio sehemu gani nimepasahau kidogo. Usiku yani abiria alikuja ni mwanamke kama mimi tu, yani abiria wa kike, ambao nipeleke, wakakubaliana vizuri. Kawasha Honda huu mpaka kule. Kufika eneo husika akamwambia nisubiri dakika moja hapa nikutolee hela ndani. Yule demu anashuka anaingia ndani. Kuna jamaa mwingine akatoka mule mule ndani alipoingia yule demu. Kwa jamaa mwingine akatoka. Kaja akamsalimia pale, afu akafanya kama kumtoka fulani, kama mtu ambaye alitokea huku alafu kamzungukia kwa huku. Ndugu yangu ikabidi awe na hofu kidogo. Kwa vipi ukiangalia mida yenyewe usiku sehemu yenyewe imekaa imepoa poa. Anapita huyo anatokea mwingine mule mule ndani. Kabeba panga. Yaani kama mtu ambaye watu ambao hawako busy na yeye yani. Akapita na yeye. Sasa ndugu yangu akataka kutamaki awashe Honda akimbie, kumbe alikuwa kashachelewa. Ila anataka kuwasha Honda tu. Alipigwa panga la hapa. Sema uzuri wake sasa alikuwa kavaa nani hivi element. Alipopigwa kwa hapa ikaanza kupiga kwenye element. Kwa hiyo imemkata tu kidogo hapa, haijaingia sana lile panga.
Yaani wao ni hao walikuwa wanataka kumaliza kabisa.
Walikuwa wanataka kummaliza wachukue Honda. Na kweli ile Honda alibahatika kuichukua, ila yeye Mwenyezi Mungu kamjalia tu, alimjeruhi hapa, walimpiga piga kidogo, Honda wakaichukua.
Wewe je, tukio tofauti na hayo, tukio gani lingine labda liliwahi kukutokea labda kwa namna yoyote ile ambayo ni changamoto ambayo pia huwezi kuisahau?
Yaani mimi naweza nikasema matukio mengi nilikuwa nimeyapitia pitia sana. Kuna moja kwanza ni la bosi. Ila kuna mengine tu ya kawaida ambao kuna siku moja nimepeleka abiria. Kufika sehemu akaniambia kama ndugu yangu simama, kuna sehemu hapa naingia na kuchukulia hela, naondoka. Na kweli aliingia, kuna kimlango fulani hivi, kuna sehemu kuna kimlango, akaingia, mimi nasubiria atoke aniletee hela. Dakika mwisho nilipoona muda umeenda sana, ikabidi nigonge pale. Kugonga kufungua hivi, kuna jamaa anatoka. Nikamwambia kuna abiria nimemleta hapa, akaniambia nimsubiri ataniletea hela hapa. Akaniambia hii njia. Sijui umelisoma.
Sio nyumba ya mtu.
Sio nyumba ya mtu.
Sasa mbona watu wanagonga hadi hodi wanaingia?
Sasa mimi kwa nisiyejua ndo nimegonga hodi.
Lakini pako wazi.
Yaani pako wazi, ile ni chochoro, ilikuwa chochoro kubwa tu.
Chochoro lakini imewekwa geti.
Ila imewekwa geti upande wa huku na upande wa kule, kutokana na nini wauni huwa wanasumbua sumbua. Kwa hiyo jamaa wangu, yule jamaa aliponiambia nimsubiri bana, mimi nikajua sasa naingia ndani. Hawezi kunikimbia kwa sababu anaingia ndani. Kumbe ile ni njia. Jamaa ananiambia hii njia. Basi nikawa nimetapeliwa kwa staili hiyo, nikachukua Honda mimi nikageuza. Nyingine bosi wangu. Yaani kuna kipindi nilipoanza kuendesha pikipiki sasa nishakuwa mzoefu. Nikapata bosi akanipa pikipiki.
Hapo ushaachana na jamaa yako sasa.
Hapo nishaacha na jamaangu na mambo yashaendaenda tu kibao kibao yani.
Sasa ushakuamini
Bosi sasa washaanza kuniamini kweli, kuna bosi kanipa Honda. Huyo ndo bosi wa kwanza kabisa kunikabidhi Honda kabisa, yani ile ya mkataba. Nilipambana bro, japokuwa ile kuna pilika pilika ndogo ndogo, ni changamoto ndogo ndogo, lakini nilipambana. Sasa nimepewa chombo kwa mara ya kwanza kabisa ile. Nimefanyia fanyia kazi, ikawa bado miezi miwili kumaliza mkataba, chombo hiyo ya kwangu.
kumaliza mkataba.
Kweli bwana, nikawa na furaha fulani kwa sababu unajua kuwa na umiliki wa kitu chako kuna raha sana bro. Kweli bwana pale, lakini sasa kuna kitu kilikuja kutokea ambacho nacho iko siwezi kukisahau. Bwana, mabosi wana mazingira ya ajabu sana bro. Mimi sikufichi. Mimi nilichukua Honda nikampelekea bosi. Nikamwambia bosi, mimi nimeshindwa mkataba.
Kilitokea kitu gani sasa?
Sina deni. Hanidai senti 5. Lakini mimi mwenyewe nilichukua Honda nikampelekea bosi, nikamwambia bosi, mimi mkataba umenishinda kumalizia.
Sababu gani sasa ukafanya hivyo?
Blaza, sielewi, naweza nikasema ilikuwa kama sio akili yangu. Yaani ilikuwa kama sio akili yangu. Mimi nimechukua Honda mwenyewe, tena nimetoka asubuhi mtaani, nimefunga safari kabisa naenda kwa bosi. Nimefika pale na karatasi zangu kabisa za mkataba nimempelekea pale pale.
Na mkataba unasema hivyo kwamba hata kama umebakisha wiki tu lazima kama umeshindwa unachukuliwa pikipiki.
Kama umeshindwa unaona nini, unaenda tu kuongea na bosi, yeye ndio kwa sababu mkataba umeshindwa yeye, hatakiwi kukulipa.
Yaani wewe ndio umeuvunja
Mkataba si umeshindwa, umeuvunja mwenyewe, hatakiwi kukulipa. Sijui umenisoma. Ila kama unakuta mfano chombo bado mpya mpya umeanza kutumia hapa anakudai, wewe inabidi umlipe fidia zake. Yaani japokuwa wewe umevunja mkataba, kwa hiyo akiwa anakudai hata kama 200,000 atakuwa umlipe ndio uache chombo pale. Bosi akaniambia sawa, kama umeshindwa tunafanyaje? Nikamwambia angalia wewe. Sikufichi, bosi alinipa 50,000 tu, 50,000 tu.
muda na mkataba ulikuwa wa muda gani?
Mkataba ilikuwa ni miezi 12. Kila siku shilingi 10,000 mwaka mzima yeye.
Mwaka mzima.
Kwa hiyo nilifanya kazi miezi 10 ikabaki miezi 2. Kweli akaniambia kwa tunafanya, nikamwambia mimi nakusikiliza wewe. Alichokifanya akatoa 50,000 akanikabidhi. Mimi nikachukua ile 50,000. Uweze amini mimi natoka pale bro nina furaha kinoma.
Yaani
Yaani kuchukua 50,000 nimepoteza kitu cha thamani, lakini najikuta nina furaha kinoma nimechukua 50,000.
kwa mazingira ya kawaida hii inaweza ikawa ni ushirikina ama ni nini?
Yeah, ilikuwa ni ushirikina. Nimerudi sasa, tushavunja, tumeenda serikali za mtaa nini, tumesainisha hapa, nimekubali kabisa kama nimevunja mkataba ni kila kitu, tumerudi. Narudi sasa, kuna jamaa yangu akaniuliza, "Oya, mbona sasa hivi nimepita kama siku mbili, mbona sasa hivi uingii road afu chuma sikuoni nayo?" Nikamwambia, chuma nimeirudisha. Umerudisha kwa nini? Ah, nimeshindwa mkataba tu nimeirudisha. Sasa kipindi namwambia vile, kama kuna vitu anavizindua kwenye akili yangu sasa, nikawa na mimi naanza kuvifikiria. Hivi ile chuma nimerudisha, nimeshindwa shindwa vipi? Muda huo nishafanya maamuzi na chuma ishaondoka. Basi ikawa imeondoka kwa staili hiyo, yani naweza nikasema ni ile ni kwa ni kitu nimefanyiwa na yule boss mwenyewe, kwa sababu kutokana na jinsi nilivyofuatilia fuatilia upande wa pili ndio nikaja kupata hizo taarifa kwamba bosi ndo anifanyie ile michezo imadi mpaka mimi nirudishe Honda. Yeah.
Kwa changamoto ni nyingi sana.
Changamoto ziko nyingi bro. Changamoto ziko nyingi.
Na tangia hapo mpaka sasa unaendelea kufanya kazi yako ya bodaboda.
Yeah, mimi mpaka sasa naendelea na bodaboda.
Iko misemo ambayo inasema kwamba bodaboda bwana wanakuwaga wanatumika sana katika vitendo vya kihalifu ikiwemo wizi na nini na nini na nini. Leo kutokea hili labda watu wakakufuata, tuna sehemu tukapiga deal hivi na hivi na hivi.
Kwa upande wangu naweza nikasema ishai kutokea, lakini sio kwa staili hiyo ambayo wanaozungumza. Mimi nilishai kufuatwa kwa ajili, kuna watu sasa hivi huwa wanatumia sana kubeba nanizi nyama za ng'ombe zile ambazo zimechinjwa pasipo na muhuri tambulika wa pale machinjioni. Kwa hiyo nishai kufuatwa nikabebe ng'ombe mlete pale, yani kashachinjwa kubeba nyama tu kuzileta pale. Sasa ile kisheria kabisa haitakiwi, ila mimi nishai kufuatwa nikabebe. Kutokana na uoga wangu naweza nikasema nikashindwa kwenda kubeba. Lakini naweza nikasema ni moja ya tukio ambalo yani kama la nani ambalo halitakiwi, yani tukio mtu unaliforce. Yeah.
Pia moja kati ya tuhuma ambazo pia bodaboda wanapewa ni suala zima la kutembea na wake za watu, wanafunzi na nini. Kuna ukweli wote au je, kuna namna gani ambavyo wanawake wanavutiwa sana na mabodaboda?
Amna, kwanza mimi nikanushe hiyo kauli. Na pia bodaboda mpaka sasa naweza nikasema bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo mtu anaposema labda bodaboda sisi pengine ni tunachukua wake za watu sio nini, hiyo ni hapana, ni akili tu ya mtu mwenyewe.
Lakini wanakufuataga wewe bwana, na kuna namna ambavyo wajirahisisha.
Ya, ipo hiyo, kwa sababu unaweza kumpakia mtu umempeleka sehemu mwanamke afa unafika kule anakuambia nauli hana. Sasa Sasa wewe mnatoka mnaelewana bei vizuri, au anaweza kukwambia tu nipeleke sehemu fulani.
Na mnatoka mnaelewana bei vizuri.
Yaani mpaka mtu ukisikia anakwambia nipeleke sehemu fulani, hujua anaijua bei.
Anajua bei.
Apanda mpaka kufika mpaka kule anakwambia sina nauli. Angalia wewe tunafanyaje? Anakuachia wewe jukumu sasa la kuangalia mnafanyaje. Sasa wewe ukishaangalia ile jinsi mnafanyaje, ndio akishapita pale mazingira ndio unakuwa kashakuwa mwenza wako. Hujui kama ni mke wa mtu au sio mke wa mtu. Kwa kifupi naweza kusema upande mwingine sisi bodaboda hatuna makosa. Yeah.
Sasa mfano inatokea vipi? Mfano mwanamke, unajua kwa mitazamo ya kawaida kazi ya bodaboda inaonekana sio kazi ambayo yenye hela sana, lakini pia kwa mtazamo mwingine ni kwamba inaonekana wanawake wanapenda sana watu wenye pesa au pesa. Anavyomfuata bodaboda yeye hasa anakuwa na kitaka kitu gani?
Kwanza nikwambie bro, bodaboda sisi tuna hela. Bodaboda sisi tuna hela. Lakini hela zetu sisi kama za majini vile. Yaani tunazipata hapo hapo, tunatumia hapo hapo. Yaani mimi kwa siku naweza nikapata hata 70,000 mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni naweza nikapata hata 70,000. Lakini sasa hapa katikati ninavyoigawagawa, kesho siamki nayo.
Kesho uambia si ndio hivyo sasa, manake anakopo na sehemu nyingi labda bebe bebe,
Ndio kama hivyo, ndio maana kwa hiyo mojawapo ya kutupenda kwao kwamba akikwambia nina shida 20,000, katika 70 yangu ile 20 yake naitoa na mambo mengine yanaendelea kabisa kabisa, na ndio maana tunapendwa kabisa.
kwa ni watoaji bodaboda. Ishawahi kukutokea wewe labda ukapata hicho kisanga, labda mwanamke wa mtu, aidha mke wa mtu au mwanamke tu ambaye ni wa mtu, ishaitokea hiyo na ilikuwaje?
Ishai kutokea. Ishai kutokea kumpakia mwanamke ambaye ni wa mtu na namfahamu kabisa, mtu wangu, yani naweza kusema kama ni mtu wangu wa karibu, naye alikuwa yani alikuwa ni abiria wangu wa kiume, ana mkewe.
Huyo jamaa yake sasa,
Sasa huyo mkewe ndo huwa alikuwa ananitumia naye kama bodaboda yake pia, nikawa nampeleka safari nini, ila kuna kipindi sasa akawa nikienda sehemu hivi ananipa hela mara mbili. Yani naweza nikaenda kwa mfano nimempeleka Buguruni nauli 3,000, ananipa 5,000 6,000 huyo mwanamke.
huyo mwanamke sasa
Sasa nikawa najiuliza kwa nini hii inatokea, kwa nini? Sikuwa namuuliza, lakini mimi nikipewa ile hela tu, hiyo utakunywa soda kabisa.
unaona bonus hiyo,
Kumbe bwana yule alikuwa na lengo lake, alikuwa ananitaka, lakini kutokana na hizi kazi, au sio? Ukisema kila ile mwanamke kaja ukafanya hivi umemkubalia na malazi bro. Kwa mimi kama mtoto wa kiume nikajitahidi kujizuia kidogo, nikaachana naye.
kajikaza.
Ya, kajikaza kiume nikaachana naye.
Tuhuma za wanafunzi hizi kwa mabodaboda bwana, wanaharibu sana wanafunzi na nini na nini,
Tuma hiyo baadhi yao ipo, wapo naweza nikasema. Ila ni kutokana na wanafunzi wenyewe tu jinsi walivyokuwa hawajatulia. Ni wanafunzi wenyewe tu. Unajua mwanafunzi anaona lapi ndio asubuhi umemfuata, umempeleka shuleni, umempa na buku ya nani ya kutumia shuleni, jioni umemfuata, umemrudisha nyumbani, anaona raha. Kwa hiyo unakuta wewe ukimpeleka mara mbili mara tatu tu anajirahisisha mwenyewe. Lakini sio kwamba sisi ndo tunakuwa kishawishi sana, hamna. Wao wenyewe pia wanachangia.
wanapenda tu zile ruti za bure.
Kabisa kabisa. Yeah.
Kwa sasa bado naendelea na bodaboda kuhusiana labda na issue zako za elimu na nini, au umeona tu huko kwamba uko pagumu tena?
Yaani elimu mimi nimeachana nayo kabisa. Elimu nimeachana nayo kabisa. Nilienda tu kusomea nani mambo ya sanaa ya uigizaji basi.
Hapo sasa
Lakini elimu ya kawaida nimeachana nayo.
okay, kwa una sanaa ilikuwa ni moja ya sehemu ya ndoto zako.
Sanaa naweza nikasema ilikuwa ni moja ya sehemu ya ndoto zangu pia. Yeah.
Kwa maisha yako sasa hivi kwa kupitia bodaboda imekunufaisha vitu gani, ama umefanikisha kufanya vitu gani katika maisha yako kupitia kazi ya bodaboda?
Kupitia kazi yangu ya bodaboda. Kwanza mimi nimeoa tu. Yeah. Na naweza nikasema mpaka nafanikisha jambo langu yote ni kutokana na bodaboda. Yeah. Kwa hiyo bodaboda imenifanyia vitu vingi sana. Yaani vitu vingi na vikubwa, vimenipa mafanikio makubwa kabisa.
Kwa watu wasidharau kazi ya bodaboda,
Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine.
ila changamoto zake sasa,
Changamoto tu ndo za kuzivumilia. Kama mtu kweli umejitoa kupambania kwenye bodaboda, ukijitoa ni nzuri, inalipa vizuri tu.
dhana ambayo ya kusema kwamba bodaboda ni vijana wa ovyo na nini na nini, leo unaweza kuithibitisha vipi kwa watu ambao wanakuwa na hiyo akili kichwani mwao au mentality hiyo kwamba bodaboda ni vijana fulani hivi ambao wamepoteza?
Kwanza naweza nikawatoa watu hofu kuhusiana na kazi ya bodaboda. Bodaboda ni kazi, Sio kwamba bodaboda uuni, bodaboda usela, hapana. Ila usela unakuja kutokana na yule dereva mwenyewe. Wewe usitaki kuniambia kila bodaboda unakutana naye barabarani ni msela nini? Sio kweli. Kwa unakuta mtu tu akili yake mwenyewe jinsi ya kuichangamka, kuna mwingine mvuta bangi ni kwa hiyo ile zile yani vile vitu anavyotumia ndio vinampeleka yeye ovyo ovyo. Lakini kuna wengine kama sisi ni wastaarabu, hatuna hayo mambo. Unasemaje nani bodaboda wote? Ndio ile kauli ya samaki mmoja akioza tunaonekana kama wote tumeoza, lakini sio wengine wazima kabisa.
Kuna siku ili nataka labda leo liweke wazi. Kuna siku katika story za vijiweni nishaisikia kwamba watu wanasema kwamba bodaboda anaweza akawa kijana tu mpole wakati anaanza kazi, lakini baadaye akishapigwa na ule moshi wa petroli, petroli ile inavuruga akili, mtu anakuwa amepagawa. Ni kweli petroli inaweza mfanya mtu apagawe?
Petroli haimfanyi mtu apagawe.
Au hiyo kauli yao inakuwa inamaanisha nini? Maana sikuielewa.
Kauli yao ni kutokana na, unajua mtu ukiwa mzoefu ama ukiwa kijiweni tofauti na unapokuwa nyumbani. Yaani hata wewe hapo mfano unakuwa kuna bodaboda au unakuwa sehemu yako ya kazi, unakuwa ni mtu fulani hivi ambao ulichangamka changamka, ukiizoea ile kazi, sehemu ya kazi yako unakuwa ni mtu uliochangamka. Kwa kule kuchangamka kwako ndio kunaonekana kama wewe pengine petroli imekuzuru au la, lakini haiko hivyo. Haiko hivyo. Ndio kuna kauli fulani wanakwambia kazini chizi, nyumbani baba.
Kazini chizi.
Nyumbani baba. Kwa hiyo ukiwa kazini lazima uonekane kama chizi, lakini ukirudi nyumbani watoto wakukimbilia baba karudi kabisa.
Sawa sawa. Bwana Zuberi, mimi nashukuru sana kwa muda wako, lakini pia pole kwa changamoto ambazo zimekukuta na unavyoendelea kukabiliana nazo na mapambano ambayo yanazidi kuendelea. Sasa hivi tuna bodaboda ngapi?
Sasa hivi nina moja. Yeah.
Lakini bado endelea kupambana.
Lakini naendelea kupambana vile.
Shule basi unataka tu pikipiki.
Shule kwa sasa hivi basi tena.
Siku hizi wanasema kwamba zitokea ajali za bodaboda watu wanakatwa tu miguu.
Hiyo ipo, lakini naweza nikasema ni kutokana na wewe kwanza jinsi ulivyojiweka kabisa. Kwa sababu siku hizi kuna bodaboda mpaka za nani za mashirika ya makampuni, mpaka pia mashirika, baadhi ya mashirika ya serikali pia wanatumia hizo hizo bodaboda. Kwa hiyo sitaki kuniambia kwamba umekuta pengine bodaboda wa serikali kapata ajali pale ukamchukua ukamkata mguu, uongo bro. Hii ni kutokana na mtu jinsi alivyojiweka. Kwa unakuta kuna mwingine kapaki nguo mwisho humu, bodaboda kapaki nguo mwisho humu. Yaani haieleweki eleweki. Kwa hiyo
Kuna ile ya kuning'iniza kidala ile.
leseni hana. Ni kwa hiyo akikuta kapata ajali inakuwa ni wepesi hata wao wenyewe kusema huyu bodaboda huyu muuni tu, hata kumkata mguu inakuwa wepesi. Lakini unakuta mtu yuko smart, ana leseni vizuri, kapata ajali. Yaani kiufupi anazingatia baadhi ya sheria za barabarani. Hata yeye akipata ajali ukimchukua inakuwa si rahisi wale kufikiria kwamba hesabu ya kusema huyu muuni sijui nini tumkate mguu tu bodaboda, inakuwa hapana kabisa.
Shukrani sana mzee.
Nashukuru kaka. Karibu sana, tupo.